Tutajifunza somo moja ambalo litawasaidia wanawake wengi sana kuhusiana na swala zima la maumivu wakati wa hedhi. Sasa hivi kumekuwa na changamoto kubwa sana kwa wanawake ambao imekuwa sasa kama ni adhabu kwamba kila anapofika mwisho wa mwezi au kila anapofika katika kile kipindi chake cha kupata hedhi anakuwa anapata maumivu makali sana, na wengine hadi wanazimia, ambao mimi nimewashuhudia wanazimia kabisa kwa sababu ya vitu kama hivyo, na wengine wanapata maumivu makali ya tumbo, maumivu ya mgongo, maumivu ya kichwa, wanavurugika kisaikolojia. Matatizo yanakuwa ni mengi sana. Ikifika ile yani mtu anakuwa anaumwa kabisa, na wengi wanaishia sasa kutumia madawa kama yale ya kutuliza maumivu ambayo kiuhalisia sio vizuri kuyatumia mara kwa mara, kwa sababu unajenga usugu katika mwili. Kwa hivyo kitu ambacho kinasababisha hasa mtu kuweza kupata hii changamoto ni swala zima la mvurugiko wa homoni, kwa sababu swala la kupata siku zako au swala la kupata hedhi linasimamiwa zaidi na mfumo wa homoni. Kuna homoni ambazo zinahusika na kusimamia kwamba siku zako zifike, zitoke kwa kiasi gani na ziwe za aina gani. Kwa hivyo hizi homoni, yani vichocheo, zinapokuwa katika balance, kwa hiyo manake hili tendo au hili tukio litatokea vizuri sana kama ambavyo Mungu amelipanga liweze kutokea. Na Mungu sidhani kama ametuumba sisi au ameumba wanawake ili waweze kupata maumivu kila mwezi. Hapana, hapana, hapana. Lakini kama kukitokea mabadiliko fulani katika mwili na hizi homoni zikawa hazipo katika usawa, ndicho kitu ambacho kinaweza kupelekea mtu au mwanamke kuweza kupata maumivu wakati wa hedhi. Sasa ni vitu gani ambavyo vinaweza vikasababisha mtu akapata mabadiliko haya ya homoni? Sisi tumeumbwa na kemikali ambazo hizo kemikali zinatengenezwa hasa na kwa sehemu kubwa na chakula ambacho tunakula. Kwa hivyo kama ukiwa unakula chakula ambacho si kizuri kwa ajili ya mwili wako, kinakwenda kupelekea haya mabadiliko ya homoni. Na hasa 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 nizungumzie swala zima la matumizi ya sukari pamoja na chakula cha wanga kwa kiwango kikubwa sana. Na hivi vyakula ambavyo vimekuwa processed au refined, kwa maana ya nafaka ambazo zimekuwa refined sana na pamoja na mafuta ambayo yamekuwa refined sana. Pamoja na vyakula vya wanga. Unakuta siku hizi wanawake chips, wali, ugali, viazi iko pale na anadunda dunda. Yaani hakuna vyakula vingine vya msingi kama matunda na mboga mboga ambazo anatumia. Kwa hivyo anakuta mwili wake umejaa na umetengeneza hizo fluctuations za hormone. Hormone zinakuwa hazipo katika usawa. Kwa hivyo ukifanya hivyo, tegemea kabisa kupata matatizo haya ambayo tunayazungumzia. Lakini mbali na hayo, yanaweza kukupelekea hata kukosa watoto au ukapata mauvimbe ambayo yatakuja kusababisha matatizo baadaye. Kwa hivyo ni vema ukaweza kufahamu kwamba kwa nini unapata hiyo shida. Kwa hivyo swala kubwa la muhimu hapa ni kuzingatia mabadiliko ya katika chakula chako. Na mimi tutajifunza zaidi ni jinsi gani ambazo ukabadilisha, lakini hasa anza kuzingatia kwamba vyakula vya wanga sana na sukari sana ndivyo ambavyo vinaweza vikakupelekea wewe. Kwa hiyo huhitaji dawa, unahitaji tu kubadilisha aina yako ya chakula ambacho unakula. Na ukaribisha, nadhani umejifunza vitu katika hili somo la leo. Na kama una maoni ama una swali, nipo tayari kuyajibu katika sehemu ya comment. Kwa hiyo niandikie hapo. Dr. Nature.